Ni Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Ihefu Mbogomaji hawa kutoka Mbarali mkoani Mbeya. Yanga ikiwa ugenini pale uwanja wa Island Stadium Mbarali ambao ndo uwanja wa nyumbani wa Ihefu. Yanga wanaenda kuikabili Ihefu ikiwa full mkoko na ikiwa bado ina furaha ya kufuzu katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Na ikumbukwe msimu uliopita Ihefu ndio waliotibua zile unbeaten 49 wakisaka ya 50 za Yanga pale Island Stadium. Yanga wakiwa wa kwanza kupata goli kupitia kwa aliyekuwa kiungo wao, kiungo mkatashoka na MVP kwa kipindi hicho, yani namzungumzia Yannick Litombo Bangala mkongomani huyu, na baadaye mbogomaji hawa wana Ihefu kufanya comeback ya kibabe na kurejesha goli 2-1. Ikumbukwe msimu uliopita Dar es Salaam Young Africa walichezea kichapo katika uwanja wa Island Stadium Mbarali mkoani Mbeya na kuharibu zile unbeaten 49 wakisaka unbeaten ya 50. Lakini meneja wa klabu ya Yanga Walter Harrison yeye amesema Yanga kwa hivi sasa ni mpya. Ukiangalia benchi la ufundi si lile lililopoteza, na kuna baadhi ya nyota kadhaa wameingia kikosini ambao ni wapya. Kwa hiyo Ihefu wategemee kipigo. Na kituo kinachofuata baada ya kutoka mkoani Mbeya pale Mbarali ni jijini Mwanza kuikabili Geita Gold ambao wamechagua uwanja wa Kirumba uliopo jijini Mwanza kama uwanja wao wa nyumbani kwa mechi mbili, yaani nazungumzia Yanga na Simba. Geita Gold itautumia uwanja wa Kirumba kwa mechi mbili, yaani nazungumzia mechi ya Yanga na mechi ya Simba. Uwanja wa Kirumba utakuwa ndio uwanja wa nyumbani wa Geita Gold kwa mechi mbili ambazo ni za Yanga na Simba. Kwa sasa tunaangazia mechi kati ya Ihefu dhidi ya Yanga ambao Ihefu ndo waliibuka wababe wa Yanga kwa msimu uliopita kwa kuichakaza Yanga goli 2-1, huku Yanga wakitangulia kupitia aliyekuwa kiungo wao, na hapa namzungumzia mkongomani Yannick Litombo Bangala ambaye kwa sasa ametimkia katika viunga vya Azam Complex na anaendelea kukichafua huko. Dar es Salaam Young Africa wamesema hawatakuwa wateja kwa kipindi hiki hapa. Wanachohakikisha ni kwenda kuchukua pointi tatu muhimu pale pale Island Stadium Mbarali. Asante sana, nikushukuru mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Asante.